Jamani, huu ni ushauri tu, lakini hususan kwa madereva ambao wanaendesha usafiri wa mtandaoni. Dereva yoyote, iza gari, bajaji au pikipiki, ambaye anaendesha mtandaoni, tunacho makini sana, hususan watu ambao wana requestiana. Mtu unamrequestia mwenzio, hao abiria wana requestiana, bana kamchukue mtu fulani, kamchukue sehemu fulani, mtu fulani mpeleke sehemu fulani. Hicho ni kitu kibaya sana. Siku moja kuna jamaa wame request, wakamrequest, ilikuwa maeneo ya Mbezi Beach na baa fulani, siwezi kuitaja jina lake. Umeona? Huyo abiria alikuwa anaelekea Kigamboni, destination yake hiyo. Umeona? Jamaa kaenda paka pale kumchukua kule abiria. Kumbe wale jamaa walikuwa wamemrequestia mwenzao, kafanyaje? Kalewa. Kalewa lachi lachi, hajielewi. Yaani akipelekwa huko anapelekwa huko. Akienda huko anaenda huko. Yaani hajielewi, yani yuko lachi lachi. Umeona sasa? Wao wakawa wanamwambiaje yule jamaa, basi mchukue ndugu yetu mpeleke sehemu fulani. Huyo ukishampeleka sehemu, ukishaifuata hiyo ramani ukaenda ukafika mpaka sehemu anapoenda, yeye anapajua mwenyewe. Yule jamaa akawa anagoma kuambia, jamani, mimi huyu mtu kalewa sana. Kwa nini nyie mko watatu? Kwa nini asichukue asipatikane mtu mmoja akaenda naye? Umeona? Ili kwa usalama wake zaidi na vitu vyake vingine. Umeona? Watu wakarabisha, bana wewe mpeleke, mchukue tu mpeleke. Jamaa akafanyaje? Akasemaje, mimi jamani kumpeleka siwezi kufanyaje? Siwezi kumpeleka. Huyu mtu isitoshe kalewa, japo hela yangu mshanipa kabla, lakini usalama wa mali zake. Maana akishapata tatizo huyu mtu, tatizo litakuja kwangu. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya nyie mjigawe mtu mmoja twende naye, ili akafanyaje? Akamweke sehemu ambayo ni salama. Naweza nikamfikisha mimi sehemu akashuka, lakini mwisho wa siku akafanyaje? Akatoka tena ikawa athari, akaja akapata matatizo, ikajulikana mimi dereva aliyempeleka ndio kufanyaje? Kamsababishia matatizo. Wale watu wakaangaliana, wakamwambia basi mpeleke wewe fulani mpeleke. Jamaa kalewa mpaka wanambeba kwenye bike, wanampelekea kwenye bajaji, kalewa, hajitambui, hajielewi. Umeona? Hajitambui, hajielewi. Umeona? Wakambeba kwenye bajaji, akaenda naye mmoja. Wameenda naye, wameenda naye, wameenda naye, wameenda naye. Wamefika mitaa ya Kurasini pale darajani pale. Umeona? Yule jamaa akaruka kwenye bajaji ambaye mwenzie ambaye hajanywa pombe, hajalewa sana. Karuka kwenye bajaji anakimbia. Sasa jamaa akajiuliza, kwa nini mtu anakimbia? Kuna tatizo gani? Baada ya kugeuka nyuma, haelewi. Ndio kabidi naye akaanza kufanyaje? Kumkimbilia yule jamaa. Amemkimbilia, amemkimbia, amemkimbilia, akamkamata. Bahati nzuri sehemu ile pale kuna madereva wa malori. Ile posta wameiona usiku kama saa 5 hivi, nikaa saa 6 hivi. Wameiona. Wakamkimbia jamaa akamkamata. Bibi, mbona unakimbia? Na unamkimbia mwenzako kwa sababu gani? Kwa nini unamkimbia mwenzio? Ha? Jamaa kama ana mawenge. Baadaye anarudi kwa mwenzake kuja kumwangalia, kumbe yule abiria ameshafariki. Ameshafariki yule abiria. Sasa kilichokuwa kufanya ukimbie kitu gani? Ndio baadaye wakawa wameita polisi, wale jamaa wakasaidiana na madereva malori wale wakaita polisi, wakaja kuwachukua, wakaja kwenda kuwahoji. Umeona sasa? Kwa hoji dereva bajaji akasema mimi bwana nilirequestiwa na mtu na hawa hapa wakanipakia kwamba nimpeleke sehemu fulani Kigamboni. Lakini mwisho wa siku ndio hiyo, mwisho nashangaa nafika njiani huyu mwenzangu anaruka kwenye bajaji anakimbia. Umeona? Hey! Akauliza kwa nini unaruka kwenye bajaji ukimbie? Hali si wewe umeiona jamani, huyu mtu kashafariki tayari. Kwa hiyo jamaa haelewi, hafikiri. Je, kwa mfano yule dereva angekuwa peke yake ingekuwaje? Ile kesi ingekuwa kwake tayari. Kwa hiyo nawashauri madereva wenzangu jamani, kama abiria kalewa, hajielewi, hajitambui, hana mwenzio wa kumpakua wa kwenda naye sehemu husika, usiende naye, usimchukue, usiingie tamaa kwa sababu ni hela kubwa utapata, lakini usimchukue. Kingine, usikanseli ruti. Ruti itakusaidia. Madereva wenzangu nimeona kama watu wengi sana wana cancel route, wanafanyaje? Lakini hizo hazina faida ku cancel route. Mwisho wa siku ukipata tatizo, hiyo nani itakuja kukusaidia sana hiyo safari ambayo ulianzisha. Lakini kama jamaa, je, kama jamaa angekuwa amecancel afu na yule mtu kafia bajaji yake, Hiyo kesi mpaka ikajulikana uchunguzi, Kashakaa mahabusu muda mrefu, angekaa mahabusu muda mrefu. Kwa hiyo nawashauri madereva wenzangu, kama mtu kalewa usimpakie kwenye bajaji. Kama hajitambui, hajielewi, hana msaada mwingine, hana kampani nyingine, usimchukue, ili kuepusha mambo mengine yasitokee. Hiki kitu kimetokea watu wengi, unaweza kukidharau, lakini kimeweka watu wengi sana kwenye matatani kwa sababu ya hicho kitu, kwamba kumbeba mtu ambaye amekunywa pombe hajielewi, mwisho wa siku umempeleka sehemu kazima. Kesi kwa nani? Kwako. Mpaka ukapatikana uchunguzi wa kujua kwamba wewe sio muhusika, ushakaa miaka 5 jela na ni mahabusu. Sasa yote ya nini jamani? Kwa hiyo jamani, tunaelekezana tu kwenye swala la ukweli, tunaelekezana ukweli, kwenye kushauriana tunashauriana ukweli. Kwa hiyo madereva wenzangu, hicho kitu tuwe nacho makini sana. Makini sana.